Maulid, tukija kwenye ishu ya wapi tukae baina ya wachezaji na viongozi, mi nafikiri lawama kwanza ziende kwa viongozi, kwa sababu mchezaji anapoletwa alafu akawa hana attitude ama hana nidhamu, hana tabia isiyokuwa sahihi, hilo linaangukia kwako wewe. Mfano mzuri tu, tufanye Mkai, wewe ni kiongozi wa timu alafu unakwenda unamsajili mtu kama Balotelli, unajua kabisa huyu ni mtukutu, ushawishi wake kwenye kundi la wachezaji ambao watakwenda kukutana nao ni mdogo, nidhamu yake sio nzuri, lakini bado utamleta.
Kwamba nidhamu yake
Sasa panapokuwa na shida zikaja, mwisho wa siku ukahisi labda kuna vitu ambavyo havifanyi kwa usahihi uwanjani, shida kwanza inaanzia kwako kwamba ulileta mchezaji ambaye tunasema ni rebellious, yani kwamba ni mtukutu, mkaidi, mara anaweza akavutana na kocha kwenye baadhi ya vitu mazoezini. Kwa hiyo kwa nini nasema viongozi? Kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana timu zetu sisi wanaofanya usajili ni viongozi. Viongozi ndio wanafanya usajili kwa kiasi kikubwa. Mwalimu anakuwa analetewa wachezaji ambao viongozi wanaamini ni mzuri, lakini kwa sababu ushirikishwaji wa walimu katika vilabu vyetu ni mdogo kwenye usajili, kuleta tu mchezaji mzuri peke yake Maulid haitoshi. Yaani kwamba tu mchezaji ambaye umemwona labda YouTube au umekwenda umemfanyia scouting labda kwa uwezo tu uwanjani ukasema huyu anafaa kwa sababu ya performance yake, haitoshi. Kwa sababu kumbuka, ushirikishwaji wa walimu ni mdogo, inabidi uhakikishe pia kuna baadhi ya tabia zingine za mchezaji ziko sahihi. Mfano ushawishi juu ya kwamba umeleta mchezaji ambaye ni mzuri, lakini inapendeza zaidi akiwa ni kiongozi mzuri pia, kwa maana anaweza akaja na ule ushawishi ambao ni mzuri juu ya ule uwezo alionao.
Ndio.
Kingine pia unatakiwa uangalie kitu ambacho jitihada yake uwanjani. Unajua kuna wachezaji ambao kiasili tu work rate yao iko chini, sio watu ambao watajituma licha ya kwamba wana vipaji. Kuna mchezaji mwingine anaweza akawa na kipaji lakini labda kujituma kwake uwanjani ni wastani, na kuna mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa na juhudi yake utaipenda sana uwanjani, anajituma. Hichi nacho inabidi pia ukiangalie juu ya ule uwezo wa mchezaji, uangalie tabia, uangalie jitihada, lakini pia unatakiwa uangalie pia mentality ya mchezaji. Kuna wachezaji ambao kiasili kila mechi kwake yeye anataka kuifanya kama ni fainali, unamuona ni uko upbeat, hata kama ni mechi ndogo ya kawaida yeye anaichukulia kwa uzito. Wapo wachezaji ambao mentality yake inakuwa inapanda na kushuka kulingana na ukubwa wa mechi. Ikija mechi ambayo ina uzito mkubwa, kuna mchezaji ana turn up, lakini mchezaji huyo huyo ambaye tunaamini anaweza akawa na mwendelezo, ukija ukimleta kwenye mechi za timu za madaraja ya kati, ni kama vile kuna hali ya kushusha mabega.
Hatim, tuchukulie mfano Onana. Onana amepata muda wa kucheza. Endapo Simba wakiamua kumuondoa Onana, lawama zitakuwa kwake ama zitakuwa kwa viongozi?
Lawama kwa viongozi, kwa sababu Onana ni mchezaji ambaye ana kipaji mkali.
Kwa nini? Ndio.
Yaani ukimuona namna ambavyo ana perform uwanjani, kuna vitu unaona kabisa kuna mchezaji licha ya yote, lakini unaona kabisa kuna kitu kipo pale. Unajua kufunga zile goli mbili dhidi ya Wydad usifanye kama ni kitu kidogo mkai. Yaani ni namna ambavyo unaona kuna kitu, isipokuwa kuna shida ambayo inaonekana kwa Onana, attitude yake inaonekana haiendani na kile kipaji kilichopo. Unamuona kama ni mchezaji ambaye yani
Huoni kwamba hapo viongozi tayari walishaona kwamba Onana ni mchezaji mzuri, tumekuleta ndani ya Simba, tunakuvalisha jezi ya Simba, basi tuoneshe ulichokuwa nacho na kipaji uko nacho, unapata game time uwanjani.
Kuna kitu nilikizungumza mwanzo mkai, kwa kuwa wachezaji wanasajiliwa kwa kiasi kikubwa na viongozi, ushirikishwaji wa walimu katika vilabu vyetu ni mdogo. Kusajili mchezaji kwenye basis ya kipaji peke yake haitoshi.